Ndugu yangu Muislamu, leo mgeni katika darsa letu ni Nabii Allah Idris ibn Shith ibn Adam alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Idris leo tutaizungumzia historia yake, na historia yake si ndefu sana. Ni pale Mwenyezi Mungu alivyosema katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Historia yake aliileta kwa ufupi, akiamini kwamba tutaielewa na tutapata faida kwa historia hiyo. Na sisi tuna umuhimu kusoma historia zao ili tupate kuwaiga. Mmoja asema tashabbahu ma'a kiramin, hebu jifananizeni na waja wema na watu wema. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamjawa kama wao, fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kwani kujifananiza na watu wema pia ni kufanikiwa. Hatuwezi kuwa kama wao, lakini atashabbuh, ile kujishabihisha, asema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, atakayejifananiza na watu fulani basi atakuwa pamoja na wao. Kwa hiyo tujifananize, na ili tujifananize lazima tusome sira zao, mwendo wao, maisha yao waja wema. Nabii Allah Adam tulizungumza tarehe yake mpaka kuondoka kwake ulimwenguni. Tuliona katika hadithi ya Bwana Mtume, adadul anbiya kulluhum 124,000 rasulan wa nabiyya, idadi ya mitume wengi Mtume asema ni 124,000. Katika hao kuna wale marasuli 313 au 314, lakini wale marasuli pamoja na manabii 25 ndo waliotajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kwa mtiririko tutakwenda kuwasimulia hawa 25. Leo tuko nabii wa pili. Baada ya kumzungumza Sayyidina Adam, tukaona watlu alaihim naba abnai Adama bilhaq, tukaona watoto wa Adam walioyafanya mpaka kuuana. Kisha tukamwona akazaliwa Sayyidina Shith, na huyu Sayyidina Shith akamzaa Nabii Allah Idris. Kwa hiyo Nabii Idris katika mpango wa mitume waliosimuliwa ndani ya Qur'ani, yeye ni nabii wa pili Idris. Ma kana rasula, hakuwa rasuli, alikuwa ni nabii. Nabii Allah Idris alikuwa ni mwema, alikuwa ni msafi wa moyo, alikuwa ni mcha Mungu. Nabii Allah Idris wanasema awwalu ma khatta bilqalam, wa mwanzo katika dunia kuandika kwa kalamu, yani katika historia wa mwanzo kushika peni alikuwa ni Muislamu, ni Nabii Allah Idris. Huyu ndo wa mwanzo. Kama tulivyoona ile hadithi wakati tunasimulia kisa cha Nabii Allah Adam, tulikuta bidayatul khalq, mwanzo wa uumbaji, tukaona awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-kalam, cha mwanzo Mwenyezi Mungu alianza kukiumba ilikuwa ni kalam. Fakala lahu uktub, akaiambia iandike ile kalamu. Kwa hiyo wa mwanzo kabisa kutumia kalamu Nabii Allah Idris. Hapa inaonekana Waislamu wanatakiwa wasome kwa sababu kalamu zimeanzia kwao. Hata Mtume alisema al-ilmu dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha Muislamu, popote atakapokipata huwa haqu biha, kwa thamani yoyote akibebe aondoke nacho asikiache. Lakini katika zama zake Nabii Allah Idris alikuwa akizungumza lugha zaidi ya 70, akizungumza Kiarabu na lugha zingine alikuwa akiongea Idris ibn Shith. Na wanasema alikuwa najjar, alikuwa ni fundi seremala, alikuwa ni mtu wa kutengeneza vitu, hakukaa hivi hivi, alikuwa na kazi yake. Nabii Allah Idris alikuwa akifanya shughuli yake ya ufundi. Inatokea mara nyingine pia binadamu akawa na urafiki na malaikatur Rahman. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale malaika wakubwa Malaika aliokuwa rafiki yake alikuwa ni Sayyidina Jibril. Sasa Idris naye alikuwa na rafiki yake katika malaika wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa malaika Mikail, alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Sasa siku miongoni mwa siku wakawa wanasimuliana habari za pepo. Peponi kuzuri, kuna neema, kuna mito ya asali, hakuna kufa, hakuna dhiki, hakuna tabu, hakuna shida. Mpaka siku miongoni mwa siku akatamani naye siku moja aende akatembelee malimwengu hayo. Yule malaika ambia, insha Allah siku moja nitakuombea, ikipatikana ruhusa ya wewe kuja kutembelea kidogo peponi, basi nitakuleta huku, utaona mandhari ya pepo, khudhri, kijani chake, wasundusin wastabraqin lu'lu'in, marumaru, qusuruha dhahabun walmiskina tinatuha wa za'farana. Basi utaona mchanga wake peponi wa dhahabu, ile plasta ni harufu ya miski. Utaona mambo mengi katika pepo. Ni kweli ataenda kuona kisha atakubali kurudi tena duniani? Siku miongoni mwa siku ukaja mwaliko wa Nabii Allah Idris, na hili ni jambo la kweli, ndio maana limesimuliwa ndani ya Qur'an, warafa'nahu makanan aliyya, tulimpeleka sehemu ya juu, alikuwa anakwenda peponi Idris. Na wanasema ulama, vile Idris alivyopelekwa juu ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosafiri safari ya kwenda Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo alichukuliwa Nabii Allah Idris akawekwa katika mbawa za malaika, wakaanza kuelekea mbinguni. Wakafika pahala panaitwa Babul Hafdha, mlango wa mwanzo mbinguni. Wakawa wanagonga, wanaomba kufunguliwa. Wakamkuta malaika mmoja alayhi salam, ismuhu Ismail. Malaika anaitwa Ismail, ni mlinzi wa pale. Historia ya malaika huyu, hakuwahi kushuka ardhini hata mara moja, na wala hajawahi kupanda kwenda mbele tena hata mara moja, ila alishuka siku moja alivyokufa Mtume Muhammad. Siku hiyo alishuka, na mbele yake kuna ulinzi wa malaika 70,000, na kila malaika ana kundi mfano wa hilo, wanailinda ile mbingu pale, hakuna kinachopita hovyo hovyo. Basi akaenda malaika yule rafiki yake Nabii Allah Idris, wakapita katika ule mlango, wakapita mbingu ya kwanza, wakaona malimwengu ya mbingu ya kwanza, wakanyanyuka tena wakaingia mbingu ya pili, akaona malimwengu ya mbingu ya pili. Kisha safari ikaongezeka kwenda mbinguni umbali mrefu, wakaenda mpaka mbingu ya tatu. Walipofika hapo mbingu ya tatu, hapo wakafunga safari tena wakaenda mpaka mbingu ya nne. Na ukumbuke space ya mbingu moja safari yake ni mwendo wa mwanga wa miaka 500. Mtume anasema 500 ama. Mbinguni ni mbali, ukiona ile blue ni upeo wa macho. Kwa hiyo hapo walienda miaka 500 mara 4, kwa hiyo miaka 2000 kwa spidi ya mwanga ndo wanatua mbingu hizi. Mbingu ndugu zangu wa Kiislamu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kupelekwa kule asema linuriyahu min ayatina, lengo aoneshe baadhi ya ishara zetu. Na Mtume anasema wala qad raahu ayatihi al-kubra, alienda kuona zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mbingu zinaenda hivi, ina maana mbingu ya mwanzo hii ukipita ukaingia mbingu ya pili, hii mbingu ya kwanza ukiichukua ukiiweka mbingu ya pili ni sawasawa umeenda kutupa pete jangwani, inapotea. Yaani kiakili haifikiriki, mashallah. Hebu nikuoneshe hii mbingu tuliokuwa nayo hapa. Hapa Mwenyezi Mungu alivyoumba ni parefu sana mpaka si kufika pale mbinguni. Kisha Allah asema walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha, hii mbingu ya dunia tumeipamba, ni mapambo kwa nyota. Ina maana isikupitikia akili yako kwamba pengine na jua linakaa pale, kwa sababu hii dunia ushawahi kuona mwisho wa dunia?
Mwisho wa dunia kaona mtu mmoja, tutakuja kuisimulia dhikri yake, anaitwa Iskandari Dhulqarnain. Huyu ndo alienda mashariki ya dunia akajua pakoje, akaenda na magharibi ya dunia na Khadhiri kidogo. Lakini mimi nawe bado. Utaendaje mwisho wa dunia? Masri upajui, mwingine Kenya jirani hapajui. Huyu ndo alienda na huyu ndo atakuja kutusimulia ilikuwaje mwisho wa dunia. Sasa hii dunia yetu ukiichukua kwenye jua lile inaingia mara tano. La ilaha illallah, mara tano. Na sehemu ambayo jua lipo haliko pale, likisema lishushwe kidogo tu, ule mwanga wake mkali, dunia yote inaungua na kwa tanuru la moto. Likipanda kidogo juu, dunia yote inaganda kutokana na oksijeni zinazotoka katika mimea. Sote tunakuwa kitu kimoja. Ndio maana ukaambiwa vitu vizito, idha shamsu kuwirat, yani takwiru shams, fa idha nujumu nkadarat. Iko siku litalipuka lile jua, basi nyota zote lazima zitadondoka, na ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo jua ni kubwa kuliko hii dunia, na sehemu ambalo jua liko kuna nyota zipo, yani jua likiingia mitaa hiyo linapotea, hata halijulikani jua limekwenda wapi. Kwa hiyo katika viumbe vya Allah bado ni kitu kikubwa sana, ni kitu kidogo sana jua. Kwa hiyo kutokamana na ahwali na picha zinazokwenda hizo, ukiichukua sasa hii dunia yetu ukiiweka katika wingu wa kwanza ambao yuko mzee Adam, dunia inapotea wala haijulikani. Vivyo hivyo mbingu ya kwanza hii ukiichukua kwa mbingu ya pili inapotea. Mbingu ya pili ukiiweka kwa mbingu ya tatu, Nabii Idrisa yote kayaona haya, akaingia mbingu ya nne, akazunguka, akaona mambo makubwa ya mbingu ya nne. Sasa hapa mbingu ya nne hapa, ndugu zangu wa Kiislamu, kabla sijaisimulia hii habari ya mbingu ya nne, lakini tuelezee habari yenye ikhtilafu kidogo. Baadhi wanasema alitembea mpaka aliingia peponi. Nabii Allah Idris alitembea mpaka akaenda kugonga mlango wa pepo, si ndio ilikuwa nia? Innamal a'malu binniyat. Alipofika katika mlango wa pepo kufunguliwa, akaona hurul ain. Alivyoona hurul ain sana yule anasema laqad kharartu sajidan shakiran. Basi alivyomuona hurul ain vile alivyo, moja kwa moja aliporomoka kusujudu, akajua tayari yuko mbele ya Mola wake Subhana. Ule uzuri Mwenyezi Mungu aliotumia mna material kuwatengeneza wanawake wa peponi. Ndugu zangu wa Kiislamu, nisikilizeni kwa makini. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Ukiingia peponi, kitu cha mwanzo kuna mambo sita itakiwa uyafanye. Yaani peponi kwanza kabisa mambo sita haya lazima uyafanye. Ni yapi? Ala rasihim, la mwanzo, wayuzawijuhum min huril ain. Hicho ndo kibali cha kwenda peponi. Hakuna single, hakuna bachelor, kwa sababu bachelor is very stupid. Bachelor ni mtu mpumbavu mpumbavu hivi, haendi huko peponi. Kwa hiyo watu wakiingia peponi, jambo la mwanzo wote Mwenyezi Mungu anawaozesha mabinti bikra, anawaozesha wanawake wanaitwa hurul ain pamoja na huru tin. Mahurul ain ni wale wakule na huru tini ni hao waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unazijua sifa za hurul aini? Yule maskini wa peponi watu, jamani huyu atia huruma kweli kweli, atakuwa na wanawake 72. Hadaa uongo tu. Ndio ambia wewe, wallahi mume wangu mimi silali sikuoni, ndo anakoroma kweli kweli. Nikinywa maji na kuona, kumbe anaona kipua chake, hata hakuoni wala haumo hata katika hesabu zake. Wazungu wanasema true love is not work. Mshasahau tena ule ubeti. Yaani maana yake moyo wa mtu msitu. Mtu anaweza akakwambia hivi lakini yuko vingine. Hao wana mapenzi ya hakika ya kweli. Sifa zao wanawake hao watu watakaoozeshwa, mashallah, macho yao kama vikombe makubwa. Unajua jicho likiwa kubwa linakuwa zuri. Wako huko.
Mwanamke wa peponi utakaoozeshwa, kifundo chake kimoja cha nywele kikija hapa duniani kikichungulia pale, basi harufu zote zinapata ikhtilafu, vyoo havinuki tena, majalala hayanuki, zinanukia sauti zake kwa miski kali aliyokuwa nayo. Akileta kucha yake ikining'inia pale katika mbingu, basi taa zote mpaka hii ya kameramani yote inazima, mwanga wa jua unazima, inabakia nuru yake. Kwa nini Nabii Allah Idrisa asishangae kwa uzuri wa wanawake hawa, sauti walizokuwa nazo? Kama atakuja akamzungumzisha maiti kaburini, basi pengine akawa sababu ya kufufuka kwa uzuri wa sauti aliyokuwa nayo. Wanawake hao wanatusubiri sisi. Ni kabila gani wanawake wa peponi? Kuna mwingine anapenda Waarabu, kuna mwingine anapenda Wahindi, kuna mwingine anapenda Waswahili, kuna mwingine anapenda sijui wa China. Basi peponi, mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Hazina mkorogo hizo. Halafu wote watakuwa ni mabinti wadogo. Ni wanawake ambao vifua vyao muda wote vimesimama, na ndo hapa kina baba anapopenda, hapo anakwenda kuongeza vitamini na afya zao. Lakini pia vile vile ni wanawake muda wote ni wari. Yuko bwana mmoja alimpata mke wake akiwa mwari, Lailatul Harus, ule usiku wa bibi harusi na bwana harusi. Basi yule bwana kumkuta mke wake alilia, na mara nyingine unalia mwanaume baada alia mwanamke unalia nini? Asema la usaddiqu aina, sikuamini kama na mimi naweza kuruzukiwa jambo kama hili. Wanaojua nikisema maneno haya wanajua. Wanawake ili wapate thamani wajitunze, hilo jambo lina kheri yake. Utoto udogo una kheri yake, na mwanaume awe tu hajui, maana kuna watu fungu la kukosa hawajui kubahatika. Lakini mwanaume akukute mzima akuache wewe, hiyo ni saini umeitia katika nafsi yake. Basi wanawake wa kule wote hakuna used. Kama spare mnazonunua used local, huko kuna genuine au genuine. Kuna vitu speciali Mwenyezi Mungu kaweka. Tena unatoa kwenye vifuko, unakuta kwa kishada cha ua unamtoa. Sasa wanasema alipita huko. Alivyopita pale akaambia usimsujudie huyu mrembo wako huyu. Tena sio mmoja, wengi tu. Ala, wengi. Akaona wanawake wamjalia huku, akaenda kukaa kwenye viti, kuna matakia peponi, kuna harufu nzuri, kuna vyakula. Manake peponi chakula ukila tonge moja lile lina ladha 70, ladhidha 70 ladha. Yani tonge hilo moja lina ladha ya biriani, lina ladha za kachumbari, lina ladha na breakfast ile chai ya asubuhi. Ukianza kula unaanza kula kuanzia sahani 70. Na ukila hakuna kuosha vyombo, mpaka vile vyombo unakula, ikija juisi unakula mpaka basi vitu vyote vikaona. Akatizama, kisha yule malaika anambia, haya shekhe, tuondoke sasa. Idrisa anauliza, wapi? Ambia, wapi tena? Si nimekwambia tunakuja kwa muda, unashangaa kidogo, twende, bado hujafa. Ha! Twende wapi? Mbona sikumbuki? Maana mtu akiingia peponi anachanganikiwa. Ndio maana hadithi sahihi ya Mtume anasema mtu apate shida, apate dhiki duniani, afu akichukulia akichovya kidogo tu kwenye pepo atolewe. Anaulizwa, wewe ushai kupata shida kulala njaa duniani? Ambia, ya Rabbi, tokea mimi nizaliwe raha tu mpaka leo. Yaani dakika 5 zishamsahaulisha yale maisha. Na mafukara na wenye shida watatangulia peponi miaka 500 kabla ya matajiri. Fukara muhajirin watatangulizwa mbele kweli kweli. Ndio maana masahaba walikuwa hawataki kitu chochote, wao wanataka pepo. Wakisikia pepo wanachanganikiwa. Akakumbushwa, wewe bwana, hapa sio kwako, tumekuja kutembea. Anakumbuka, bwana, si samahani nilisahau, kumbe kuna kitu kinachoitwa dunia. Ambia, haya ushakumbuka, twende, una watoto huko wewe, twende. Sasa mbona una haraka? Twende bwana wewe. Basi akashikwa na malaika yule, akawa anaenda kinyonge. Alipofika pale getini akasema, unajua bwana Mikail, kuna kitu nimekisahau pale kwenye kiti. Ambia, kwani ulikuja na nini huko?
Usiwe mbishi, kuna kitu nimesahau pale. Haya, nenda kakichukue na kusikiliza. Basi alipofika kwenye ile sofa akajaa vizuri, warembo njoeni, ni pepeni pepeni kidogo. Watu wengine wana tabu, watu wana starehe zao, afu nikuacheni, alafu iweje? Akawa na enjoy. Ile malaika kaangalia, mbona time zinakwenda. Akamfuata tena, akaambia, bwana mbona unaniweka? Ambia, kwani unataka nini? Shida yako nini? Mimi na wewe tunajuana. Mara moja hii. Ambia, mambo hayaendi hivi. Sasa kama hutaki nitakutoa kwa nguvu. Akamwambia, na wewe ukinitoa hiyo ni bid'a. Mwenyezi Mungu alishawahi kusema watakaoingia huku basi wakiingia khalidina fiha abada, wanakaa milele. Hii bidaa ya kuniingiza peponi kunitoa umeipata wapi? Kitabu gani? Dalili gani? Ikaja kauli kwamba basi inna lillahi nafahatin, Mungu ana ofa zake, kashapata ofa huyo, akabaki kule kule. Kuna kauli inasema hivyo, lakini alhasil, kauli kuu inasema hivi tuliiona kwa Ibn Kathir, yule baba Idris alayhi wala nabiyina salatu wassalam alipofika mbingu ya nne, sasa akaingizwa katika mbawa, wakaanza kupasua. Sasa wanataka kwenda kuiona pepo. Ana amal, ana tamaa. Njiani kabla hawajaenda wakakutana na Malakul Maut. Malakul Maut akawa anasalimiana na Mikail alombeba Idris, asema la zala yuhadithunana, hatujaacha kupiga stori. Akawa malaika huyu na malaika huyu wanaongea, Malakul Maut na huyu Mikail, hata dhakara Idris ibn Shith ibn Adam. Katika stori zao mpaka wakamuingiza katikati ya stori zao, wakamtaja Nabii Allah Idris. Alishtuka kwelikweli Malakul Maut, ambia dhakartani Idris, umenitajia Idrisa? Idrisa huyu huyu ibn Shith ibn Adam, ambia ndo huyo huyo. Akasema fa aina huwa Idris, kwani yuko wapi huyu kiumbe Idrisa? Namtafuta. Akaambia walimadha, kwa nini unamtafuta? Ambia niambie kwanza yuko wapi Idris. Asema Idrisa nimembeba katika mbavu zangu na kwenda naye ila rafiqul a'la, ila rafiqil a'la. Anataka akaione pepo ya Mwenyezi Mungu, akaone inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawaiba atraban wa ka'san dihaqa. Niko naye Idris. Akasema mshushe, mshushe haraka sana Idris. Walaqad arsalani Allahu an uqbida ruhuhu fi samai rabia. Unavyoniona hapa ndugu yangu, mimi nimetumwa kuichukua roho ya Nabii Allah Idrisa. Tena roho yake nimeambiwa niitoe mbingu ya nne, na wakati Idrisa anakaa katika ardhi huko duniani. Ni ile amri ya Mwenyezi Mungu tu, lakini sikuwa na hakika atafikaje. Lakini time is red, time is over, muda umeisha, hakuna time tena hivi sasa. Kwa hiyo muda umekwisha, namtafuta, kumbe umembeba. Ndio hapa Idris Malakul Mauti ashawahi kuulizwa, hivi wewe ushawahi kutaka kukosea katika kutoa roho na ushawahi kuona huruma? Akasema naam. So nami niko nayo nafsi, nishawahi kutaka kukosea mara mbili katika kutoa roho, lakini pia nishawahi kupata huruma mara mbili. Malakul Mauti naye ana huruma, sile wanaziati gharqa wanashitati nashta. Mara nyingine anatoa roho za waja wema kwa nashit, kwa upole na huruma. Anasema nishaona huruma mara mbili. Ambia huruma ulioipata ni ipi we Malakul Mauti, we mtoa roho tu? Ambia siku moja Mwenyezi Mungu Bwana alinituma ila Qurqur. Alinituma kwenye, ukisema Qurqur ni chombo cha maji, iwe meli iwe jahazi. Kuna mama mmoja alikuwa hamila, mjamzito, kisha akafikia saa makhadha, ule uchungu umemchukua kisasa, ataka kuzaa. Alafu yuko peke yake kwenye chombo, alikuwa akijiendesha na ile miti, alafu kuna mawimbi makali, alafu tena usiku katikati ya bahari. Mwenyezi Mungu akasema huyu uzazi utamuua. Sasa msubiri, akianza kujifungua mtoto akifikia miguu, wewe usitaki kujua mtoto atalelewaje, chukua roho ya mama.
Ndio mambo ya Mwenyezi Mungu, la yastakdimuna saa. Umauti ukija hakuna kucheleweshwa wala hakuna kutangulizwa, huyu ni fulani. Asema nikaenda, maskini mama yule anaendesha, anaona tumbo la uchungu, angalia muhumai. Akawa anajitahidi na uchungu, angalau niende kule ng'amboni nikajifungue. Wapi? Israeli ambia uende popote. Nimeambiwa katikati ya maji wewe. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu, fa'alu lima yurid. Basi pale pale akashindwa kusukuma maji, kakaa anaanza kujifungua, pumzi yenyewe hana vile alivyo. Basi nikamwambia hapa hapa ukiona uchungu umefika sehemu ya utamu, toa roho yake na wewe hata hutolaumiwa. Sasa malakul mauti asema nikaitoa roho yake. Nilisikia huruma sana, ilikuwa kama nimwache kwanza azae, angalau awe kwa watu na kitoto hiki malezi yake tarbia itakuwaje? Basi nikaitoa ile roho yake, nikaa nakitizama kile kitoto, la haula. Basi mawimbi yakawa yanapeleka kile kiboti mpaka kikafika ng'ambo, mtoto yuko mle. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ana mambo makubwa. Basi akawa anakuja Ghazal paa, anatoa machuchu yake, anamnyonyesha yule mtoto. Akishanyonya yule mtoto, halafu anaondoka kufanya shughuli zake mnyama yule. Kesho anakuja anamnyonyesha yule mtoto, akalelewa na paa mpaka akakua. Ambia hapa nilijisikia huruma, lakini ni qadar. Huruma ya pili, ambia naam, yuko bwana mmoja mkorofi, kafirul harbi, mwenye kuipinga dini, ghaniyun shahwaniyun, mwovu aloje, ghaniyun mubin. Alipata mali, alipata neema, alipata kila kitu. Baada ya kupata neema hizi, akawauliza watu, kwa nini mnafanya ibada? Mnamwabudu nani nyinyi? Anaitwa Shaddad, asema tunamwabudu Mwenyezi Mungu ili tupate pepo. Asema niabuduni mimi, wa iyaya fattaqun wa iyaya farhabun, mimi nitakulipeni pepo bila kufa. Chini ya ardhi akajenga majengo, kila alichokisikia peponi huko akaweka, akaweka nake, akaweka mito ya asali, akaweka mito ya maziwa, wa haruma jar. Kisha pepo ilivyotengenezwa siku hiyo ikawa ni ufunguzi wa pepo. Basi kukaa kuna shamra shamra, watu wanaenda kufungua pepo, naye aingie akae kwenye ikulu pale, akiwa anawapa watu neema, watu waliomwabudu. Sasa wanakaribia mlango wa pepo yake iliyokuwa chini ya ardhi, mbeleni akatokea babu kazeeka kweli kweli, akasema stop. Anawaambia wanajeshi, huo msafara usiende, huo msafara jamani, usimame hapo hapo. Wakaambia, mtu kama wewe dhaifu huwezi kuzuia msafara, tupishe. Asema la, mi si dhaifu, na nguvu kuliko ninyi, na mimi msafara wowote ule nikiuzuia ni lazima usimame. Ala, naam, shida yako nini? Ambia huyo bosi wenu Shaddad, mimi ndo namtaka. Akaambiwa nini? Ambia mzee, huyu mzee ataka kuongea na wewe. Ah, mzee sogea. Akasogea mpaka kwa mnyama wake, ambia Shaddad, unakwenda wapi? Ambia sema tu, mimi naenda kufungua pepo, au na wewe nikakuingize peponi mja wangu kama umeniabudu. Akaambia la, mimi sio mja wako, ana Abdullah, ana malakul mauti, mimi ni malakul mauti. Ushawahi kumshuhudia malakul mauti? Ambia hata siku moja. Ambia basi ndo mimi hapa. Unasemaje? Ambia sina mengi, nimetuma roho yako, amana, time imeisha. Ambia tafadhali, hiyo pepo yenyewe sijai kuiona, nimejenga kwa gharama nyingi, sasa nikaiona kidogo. Ambia sio hivyo, hata kushuka kwenye umnyama huruhusiwi, yaani nakuulia hapo hapo juu. Anasema nilimuua kikatili sana, lakini nilijisikia huruma. Hapa niliona huruma, lakini angalia huyu anayemhurumia huyu Shaddadi aliyokufuru nani ujue? Allah, ni yule aliozaliwa akawa ananyonyeshwa na mbuzi. Mwenyezi Mungu kamfanyia ihsani kubwa, leo kawa mkubwa, amemkufuru Mwenyezi Mungu mpaka naye anatangaza uungu. Ndio pale Mwenyezi Mungu hajakosea, asema innal insana lirabbihi lakanut, innal insana lirabbihi lakanut. Tafsiri nzuri, binadamu kwa Mola wake ni mshenzi wa hali ya juu kweli kweli. Fadhila mfadhili mbuzi bwana, binadamu ana maudhi, binadamu ana maudhi.
Ihsani kubwa ya Allah. Leo unamkufuru Allah namna kama hii. Na Mwenyezi Mungu mara nyingine akakupa unaoyataka wewe. Ndo pale tukaambiwa Sheikh Saimu na wanawachuoni, kile atakachokupa Mwenyezi Mungu hata kama kakupa jicho bovu ni bora kuliko kile unachoomba ukapewa. Sasa unaweza ukaomba kitu huna elimu nacho, kikakuathiri vibaya sana. Mwenyezi Mungu ana hekima na busara. Siku moja Nabii Allahi Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, nataka nikufundishe hekima zangu. Sio hekima, ni kuonesha uadilifu. Mwenyezi Mungu wewe akikunyima mali, akikunyima maisha, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu wa hali ya juu. Musa, nikuoneshe uadilifu wangu, na wewe ukiuona uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utachanganikiwa. Ambia ya Rabbi, nioneshe uadilifu wako. Basi siku hiyo Nabii Allahi Musa akaambiwa, hebu nenda porini, kuna miti inaitwa maganga yale. Ukifika ingia kwenye ule mti, jifiche hapo hapo Musa, usitokee, asikuone hata mtu mmoja, na yeyote atakayepita hata salamu usimpe, watu wasijue kama upo. Nataka nikuoneshe tu uadilifu wangu Musa. Akaenda akajificha kwenye mti, mara akatokea mtu mmoja chini na farasi pale kwenye ule mti. Musa akawa anamtizama, nimeambiwa nisisalimie wala asinione, akanyamaza. Yule mtu bwana ni tajiri, ana pesa nyingi, akamwaga akaanza kuhesabu pesa. Musa, kuna watu wana neema, lakini ndo ameambia nisiseme. Yule bwana kwa jeuri mpaka zile pesa akazilalia pale barabarani, kapumzika. Kuna kisima pembeni. Alivyoamka na ule usingizi, akapanda kwenye mnyama wake akaanza kuondoka mbio, kasahau ile fuko la pesa. Nabii Musa si mwizi, atakwambia wewe pesa umesahau hapa zita, lakini nimeambiwa nisiseme chochote. Basi akawa amenyamaza Nabii Musa. Akiwa amenyamaza Nabii Musa, mara ghafula akaja mdada mmoja kisimani kuchota maji. Angalia watu hao, anachota maji lita 2, kuangalia kule kaona pesa. Anajua mtu akiwa na akili ya kiwiziwizi, kaangalia mwenyewe yupo, kamwaga maji, kaziweka zile pesa ndani, akaweka, akaanza kukimbia. Nabii Musa atakakwambia we, si haki yako, kitu cha kuokota si haki yako, kitu umekipata njiani mtu kadondosha, lakini nimeambiwa nisiseme. Basi akawa anasikitikia, mwanamke mtu mbaya yule, hamjui Mungu yule, lakini ndo nimeambiwa nisiseme. Mwenyezi Mungu anataka kunifundisha uadilifu. Alivyoondoka akaja mtu kipofu na bakora yake, anaangaza angaza, imetafuta maji maskini. Mara nyingine vipofu wanaweza. Akafika kwenye maji pale, akaanza kuchota ndoo ya maji. Anachota maji, yule bwana akakumbuka pesa zake, kaja spidi hizo. La mwanzo hakutaka kujua huyu ni kipofu au si kipofu, kamkaba. Ambia nipe hela zangu, usizuge bro, usijione uoni, nipe hela zangu sasa hivi. Ambia bwana, hela gani bwana? Mara kidogo kibao mtama. Ambia hizi pesa nitakuua kweli. Ambia mimi sijaziona. Ambia unanifanyia drama. Akachukua kisu akamtoboa, akamchinja ile mwenziwe. Usicheze na mali zangu bwana, murua huu. Nabii Musa alikuwa ataka aseme huyo sie tena huyo kipofu kweli, lakini kaambiwa asiseme, wakauana. Tilkum dunia. Ehe. Kisha Nabii Allah Musa baada ya pale anaulizwa na Mwenyezi Mungu, umeona uadilifu wangu Musa? Hebu nieleze kwanza mwenye makosa nani? Nabii Musa asema namba moja mwenye makosa tena atakiwa aende motoni. Yule mdada akasababisha mauaji, kachukua hela za watu mpaka watu wameuana. Angalia Mwenyezi Mungu ambia mwenye makosa wa mwanzo ni yule kipofu. Aingia akilini. Kipofu makosa yake makubwa. Ambia ya Rabbi nifundishe. Afu wa pili mwenye makosa ni yule muuaji, lakini huyo kipofu ni mkosa zaidi. Huo ndio uadilifu wangu Musa. Kwa nini ya Rabbi? Asema sasa nakufundisha. Huyu binti alochukua hizi pesa hajaiba zake hizi. Wazazi wake zamani walikuwa matajiri wakubwa. Wakaja majambazi kuwaoja. Hiyo familia ya ajabu kweli kweli. Kila wakienda kuvua wao wanapata samaki watatu tu. Huyu yuko mke na baba na mtoto basi. Kila siku kadari yao samaki watatu. Sasa siku moja zikatoka samaki wengi. Nabii Musa si akakutana na yule mzee na kapu lake la samaki watatu. Bani Israeli walikuwa na matusi nje nje. Nabii Musa akamwambia, yahe, mbona tumepata masamaki wengi, wewe umechukua visamaki vitatu? Akamwambia, nisikilize Musa, Tena bora nimekutana na wewe, peleka salamu zangu kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu siku akikutana na mimi nitamtukana mpaka atakwisha kabisa. Yaani asijichanganye. Mtu anasema hivi hivi, Musa kufuru hii. Sasa hamna cha kufuru bana. Ananitahini namna hii mimi kila siku samaki watatu. Si bora niue tu. Ah, mambo mengine bwana. Ah, binadamu ananongwa. Nabii Musa hakusikiliza kufuru kama zile, aliondoka miqati la akaenda kukutana na Mwenyezi Mungu, uso wake anaonaona aibu, akaongea mengine na Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, si umepewa meseji yangu, mbona hunifikishi? Ya Rabbi, maneno yenyewe makali namna ile. Midamu wewe ushaelewa mwenyewe basi. Ambia sasa nakupa ujumbe. Jawabu kafi. Nenda kamwambia yule bwana asilalamike. Ma hum fursa. Waambie nawapa golden chance kuanzia leo asubuhi kabla jua halikuzama. Waombe chochote kwangu, watamani, kila mtu nitampa matlaba yake. Waambie Mola kakufungulieni. Hapa Nabii Musa akapata nguvu. Mambo si ndo hayo bwana. Hodi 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 hodi, anagonga kwenye ile nyumba. Mumeo yuko wapi wewe mama? Mama kwa dharau kaenda kuchukua samaki zake watatu, si ndio tuloandikiwa sisi? Asema basi kuanzia leo maisha ya shida hakuna. Kila mmoja ana dua hii, aombe anachokitaka Mungu atampa. Kweli Musa? Mama anauliza, hata mimi nayo dua? Ambia naam, omba mama, usichelewe jua Asema basi inshallah. Ya Rabbi ya Karimu, Mwenyezi Mungu wewe ndio mtoaji. Kwa hiyo nakuomba dua yangu unijalie ya Rabbi, niolewe na mfalme, niwe malkia, niachane na huyu mvuvi wa samaki watatu. Atanipeleka wapi maskini huyu? Ah. Mtoto asema, mama unaomba dua ya kuolewa? Ambia naam. Akajipamba pamba mama yule, akajiweka barabarani. Mara mfalme anatafuta mke kupita, ah, chombo kile. Akaoa bwana. Akaambia mwanae tena, mtoto mwenyewe wa kiume, twende. Ambia mama, mimi namsubiri baba, wewe uolewe na mimi niende, mimi namsubiri mzee hapa. Mzee anakuja na mikora mingi na papa zake watatu kabeba mgongoni. Haya, muite mama yako ashambulia hawa samaki. Ambia mama kaolewa. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaolewaje tena? Musa kaja akasema 1 2 3. Kwa hiyo mamako kaona olewe sasa. Katika hizo dua na mimi ninayo, asema naam, wewe ndio mlengwa mzee, omba na wewe basi, at least na wewe umpate malkia uwe mfalme. Baba akaomba dua, Mwenyezi Mungu, fursa unaonipa na kushukuru, mimi sihitaji chochote ila jambo moja, yule mke wangu kule aliko mgeuze mbwa kule kule, awe mbwa na masikio marefu. Ah, ikaombwa dua pale, mwanamke yupo ikulu kwa mfalme, mfalme kakumbatia mara akuta akakumbatia jibu, hey, hey, fukuzeni fukuzeni, huyo huyo huyo. Basi kaombwa. Imebakia dua ya mtoto. Mtoto utaomba nini wewe? Akasema ya Rabbi, na mimi naomba mgeuze mamangu binadamu arejeane na babangu, tuendelee na samaki wetu watatu, hamna shida. Maisha yakawa vile vile, wamepewa lakini wameharibu. Huu ndo uadilifu wa Mwenyezi Mungu, akikupa kitu ana ilmu nacho. Kumaliza kisa cha mwisho, tumfunge Idris. Hata zama za Nabii Allahi Musa, Musa akakutana na visa vingi, na ulama asema hadith an bani Israila wala haraj, visa vyao kama vina mafundisho hutaki ushahidi, eleza. Alikuwepo mja ana familia ya watu 20. Watu 20 wengi, anasali kweli kweli, lakini riziki, na leo ndo maisha haya yanatutahini, hapati riziki, riziki ngumu. Basi akawa analalamika, we Mungu hata unioni na kuswali kote huku. Basi akawa anaenda porini anaongea peke yake. Ibilisi akamuona, kwa sababu Ibilisi shetani zamani alikuwa akija live. Hata huyu Firauni wa Musa alijiwa na Ibilisi. So Firauni alikuwa akilisha watu akijiita Mungu. Basi alikuja huyu akaomba kwa Firauni aingie. Firauni akajua ni mtu wa kawaida. Akaja Ibilisi akamwambia, "Eh bwana, hodi hodi Mungu, hodi." Ambia karibu. Akasema, mimi bwana Firauni nimekuja hapa, mimi sio muombaji kama waombaji wa kawaida. Mimi sijaja kukuomba ngamia wala mbuzi, ila wewe kama ulivyojiita ni Mungu mkubwa, ana rabbukumul a'la. Sasa Mungu wewe na mimi nina kijimungu changu hiki hapa. Alikuwa na kijisanamu chake kidogo. Asema wewe ndio Mungu mkubwa kama ulivyojitangaza, Nami nina kijimungu kidogo hiki hapa. Sasa hichi kijimungu hichi kinanisaidia, mifugo yangu ikiumwa inapona na nini. Sasa leo asubuhi naamka kimekufa. Kila nikikitingisha kimekufa, kwa hiyo msaada hamna. Sasa nilikuwa nakuomba kwa heshima yako, biizzatika, na kuomba ukirudishie ile roho yake nikafanye mambo yangu. Firauni anambia njoo tuongelee ndani huku. Akamwambia Mungu mie, hayo mambo ya roho nitapata wapi? Hayo mimi siwezi. Tuelewane vizuri baba mdogo, lakini hii iwe siri baini wa bainak. Nitakupa mazizi ya ng'ombe na kondoo, utopata shida. Sawa yake. Ibilisi anarudi kurudi. Kwa hiyo hili mzee uwezi. Ambia mbona unaongea hivi bwana? Mimi si hilo tu siwezi. Kwa hiyo hili uwezi. Mbona unang'ang'ania hivi? Ambia basi usipaniki. Ushai kumuona shetani maluuni mbele yako? Ushai kumuona wewe? Ambia sijai kumuona. Ambia basi ukimsikia shetani ndo mimi ndugu yangu. Akaogopa. Ambia unaogopa nini sasa? Mimi ndo Ibilisi. Sasa umekuja kufanya nini hapa? Ambia nimekuja kukupa mkono, hani alak. Congratulations. Yani we mwanaume unatisha. Natisha vipi? Mimi Sagodi nimemuona, nimemsujudia. Nimegombana naye, sikutaka kumsujudia Adamu. Nilikerwa mimi eti nimdondokee kiumbe kama yule, na wakati mimi nimetangulia kuumbwa kabla yake. Hilo tu nikalaaniwa. Lakini huko nikasikia kuna kidume zaidi yangu. Ye mpaka kajiita Mungu. Mimi sijai kujiita wala sina hiyo ndoto. Inni akhafu Allah, namuogopa Mungu hatari mimi. Mpaka malaika mimi nikiwaona mbio, hata sahaba nawaogopa. Nikasema huyu kidume lazima nimuone. Umejiita Mungu, ahongera kaka. Firauni anasema unanitisha, basi mimi natubia ya. Hapa ushanyong'onyesha, nimelegea kabisa. Akaambia la, acha ujinga wewe. Yaani wewe ndo nakupa manyota makubwa, unakuwa wewe kamanda. Hivi wewe mimi kamanda? Kamanda tutakutana huko jahannama kesho. Ambia kwa heri. Ibilisi hatari. Kawatokea live masahaba, kawatokea wana wa chuoni. Mnajua funguo hizi funguo. Siku moja kuna mwanachuoni amealaf mpaka maskini vitabu. Mwanachuoni katika asri mkubwa. Alikuwa anaenda darasa mbele kwa huruma, akamkuta babu amebeba mzigo mkubwa wa funguo. Funguo zingine kadhaa humu, zingine puani, zingine. Sasa anaona mzigo huyu anaumia huyu mzee huyu. Akaona huyu lazima nimsaidie. Akamwambia babu, salamu alaykum. Ambia wa alaykum salam mjukuu wangu. Ambia babu, hizi funguo namna hii kuuza mpaka jioni, si ushakufa wewe, funguo zenyewe za chuma. Akaambia mwanangu, ushawahi kumuona ibilisi wewe live mubashara? Ambia sijawahi. Ambia basi ni mimi ibilisi. Haya, na hizi funguo? Ambia hii mifunguo mikubwa mikubwa ulioiona hii ya kuwafungulia mashehe, mamufti, makadhi, wale mamufti wakubwa wakubwa, mawali wa hizi ndio funguo zao. Hizi ndogo za wapuzi wapuzi hawa walevi hawana maana. Akasema haya, na mwanachuoni kama mimi funguo yangu iko wapi? Ambia wewe uhitaji hata funguo mwehu mmoja we. Ambia makweli we shetani kweli kweli. Yaani unadharau namna hii? Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha akaondoka zake. Shetani kazi yake kuvunja nyoyo za watu, tena akamtoa kwenye wanachuoni. Wewe utakuwa mwanachuoni, uhitaji hata funguo. Sijui mimi naweza, kwetu funguo ziko wapi pale? Basi akamtizama, akaondoka, akaondoka, akakunja kona yule mwanachuoni, kukunja kona mbeleni, akakutana na binti ajmalu mraa, mwanamke mdogo mzuri mweupe, kila uzuri Allah kampa. Lakini akamkuta katikati ya njia analia yule mwanamke, jasho linamiminika, analia kana kwamba anataka kufa. Vile anavyolia, shekhe akamuuliza, una nini wewe mama? Akamwambia shekhe, mimi ninalo tumbo la chango. Kuna watu wengine chango likiwakamata mpaka sindano, na unasema anakufa sasa hivi. Nina tumbo la chango shekhe, limenishika. Akamwambia dawa yake ni kusagia nini unywe kuokoa nafsi hii. Mambo ya fiqh, ukimwona mtu hata kama unaswali, kama ni kipofu anakuja kwenye shimo mbele, akiingia kwenye shimo unapata madhambi, kata sala umuokoe.
Sasa kweli wewe ni mwanamke, nikusaidie dawa gani? Akamwambia mimi sihitaji hata mzizi wa kunywa Sheikh. Mimi nikimpata mtu akinikanda tu ili tumbo, akinikanda mkandaji mzuri, basi linaachia. Likiachia nishapona, na nisipompata naweza hata nkafa hivi sasa. Niokoe kwa ajili ya Allah. Ah! Shekhe akaona mtihani gani huu? Hamna wanaokuja, hamna. Akamwambia lakini mimi shekhe na kanzu kama hizi hapa barabarani kabisa, kila anaenda Kariakoo ananiona. Ah, tutafute hata kichaka ya kheri. Nia yake amkande aokoe nafsi, na analia kweli. Alipofika akaanza kumkanda, akamkanda, akamkanda, akamkanda. Basi kila akimkanda kweli anasikia vitu tumboni. Ambia vipi? Ah, alhamdulillah, Allah atakulipa mja wewe, naona linaachia. Elekea huku chini huko. Sasa anazidi. Sasa kila anavyozidi kukanda yule nguo zinamtoka, zinampungua. Halafu kuna kathiratul anine. Hiyo inaitwa anina, lakini anine yani kuna ile tanini, sauti ya ushaifahamu hiyo sauti ile sauti nyembamba ile ikawa inatoka sauti ni athari. Allah anasema katika suratu Ahzab, wala takhdhana bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, wanawake wasivunjevunje sauti zao. Kuna watu wagonjwa, wasituuzie simu pale Kariakoo. Angalia pale Kariakoo, atatafuta mwanamke mzuri mrembo, alafu anaambia usiwe kiburi na kisirani. Mtu akiuliza hii simu ya screen touch shilingi ngapi, na hii Tecno na hii Huawei, unalegeza sauti 200,000. Basi wallahi wewe unaenda kununua simu unamwangalia yeye, na hii ya huku chini shilingi ngapi, angalau usikize ile sauti ile. Sasa huyo anakanda, hajaombwa, hajaambiwa, nafsi imebadilika. Sababu mwanamke rangi ya ngozi yake laini, mwenye anauliza pengine mambo mengine yaangaliwe kama umekaa sawa sawa hivi. Ambia lazima uangalie yote haya, hakuna neno hivyo. Maskini kilemba pembeni, kanzu, unajua lazima mtu msaidie, anaghurika. Maskini anatoa suruali yake, anachukua mja yule qittatun min lahmi, kipande chake sasa cha utupu anataka kupeleka. Anapopeleka hajafanikiwa kupeleka, mara binti mrembo kabadilika, yule babu mwenye mifunguo mwili mzima. Hey, shekhe kashtuka, ambia we subiri, si nilikwambia uhitaji hata funguo mwe. Huyu ibilisi huyu jamani, huyu alitoka mbio shekhe. Kweli bwana, kuna watu wengine uhitaji hata funguo yani. Ibilisi alikuwa akionekana zamani wazi wazi na ibilisi kwa njia yoyote, lakini kuna waja shetani hawawezi, nasi Mungu atujalie inshallah. Na wenyewe unajijua kabisa, hapa ibilisi kanishinda, hapa ibilisi. Na unasema shekhe, mbona umefanya? Ni ibilisi sie wangu, mtihani ni ibilisi. Kwa ibilisi alikuwa akionekana. Kumaliza kisa chetu hiki, yule mja ambaye maskini anashindwa kulisha familia watu 20, akawa anatembea peke yake porini, anaongea, we Mungu wewe, shida mara nyingine unaongea peke yako. Ibilisi akajitokeza tena. Alivyojitokeza, alivyokuwa mwana haramu, kavaa joho, kavaa kilemba na mkoti na tasbihi refu. Wewe utaashumu ni nani huyo? Sasa huyu ni shekhe huyo. Alipofika pale, salamu, asalamu alaikum habibi. Yule bwana anasema, ambia wa alaikum salam. Ambia shekhe, nimetokea mpaka huko na kuona unaongea peke yako, nikasema utakuwa na matatizo, nikusaidie, make mimi ni mwana wa chuoni. Ambia naam, mimi nina watu 20 nyumbani nashindwa kuwalisha na nina swali sana shekhe, nipe fatwa. Akamcheka akamwambia, unanicheka? Ambia nakucheka kwa sababu wewe mkorofi na mjinga, ndio maana mnaambiwa msome kama sisi. Ibilisi anasema ndio maana mnaambiwa msome kama sisi. Hasa cha kukupa tabu hapo ni nini? Ambia ni familia. Ambia wale watu wameumbwa na nani? Ambia wameumbwa na Allah. Sasa kama wameumbwa na Allah, we tabu ya kuwaruzuku unapataje? Sasa shekhe, nitafanyaje? Ambia ningekuwa shekhe kama mimi, mufti kama mimi, ningejiua. Ningejiua mapema. Halafu ningemwachia mwenyewe alowaumba walishe riziki, hakuna hata tabu. Mnakuwa majahili, fatwa nyepesi tu, jiue mwachie alishe mwenyewe, muttafaqun alaihi, kwa heri zako. Ha! Yule bwana akasema, hili kweli hili, nikijiua mimi nitakuwa singii madeni, naenda kupumzika, atakuwa analisha mwenyewe Allah. Sasa nitajiulia wapi? Akaona mlima umesimama kama mlima Kilimanjaro, nitaweza kuupanda? Lakini Ibilisi pale kayeyuka, akawa anamfuata kwa hewa, akiugusa ule mlima Ibilisi akawa anamsaidia.
Mpaka akapanda juu ya mlima. Alipopanda kule juu ya mlima, chini anaona vichuguu vimechongoka namna hii. Akasema ehe, sasa hapa nikijitupa nikifika mpaka kule chini nikipiga kichwa kimepasuka pasuka, shida tena ya kulisha hakuna tena. 1, 2, 3, akawa anajiachia. Alipofika katikati ya hewa akadakwa. Mungu wangu, akarudishwa mpaka katikati ya mlima. Afu akasikia nyuma yake assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asema Mungu wangu, nani huyu nimejitupa kandaka afu ananisalimia? Kugeuka hivi akamwona kiumbe amesimama, ana mbawa na zile mbawa zake zimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaambia, wewe kwa nini unajiua? Ambia, nina shida mimi, nashindwa kulisha watu 20, ndio maana naona nijiue alishe mwenyewe Mwenyezi Mungu. Akamwambia vizuri sana. Haya, na wewe ulionidaka ni nani? Bila shaka wewe ndio umenidaka wewe, na una miujiza wewe. Ambia naam, mimi ni malakul mauti. Israeli ataka kukimbia, ambia unaenda wapi? Si utaka ufe wewe, unaenda wapi sasa? Wewe si utaka ufe. Sasa kwa taarifa yako nakwambia, nimetizama jina lako ili ajali yako ifike ya kufa. Ndugu yangu, bado umebakiza siku nyingi sana. Kwa hiyo nakupa taarifa, jitupe mpaka kule chini. Ukifika inshallah kheri, upasuke vipande vipande kichwa chote, hufi, utaongeza ziki na utaendelea kulisha. Muda wako bado. Kashika kichwa namna kama hii. Alivyoona hana jambo, akamkamata akamshusha mpaka chini. Alipofika chini akamwambia, sasa sikiliza bwana Israeli, sasa muambie Mwenyezi Mungu anifungulie anipe. Kama hawezi kunipa jambo hili, basi aitoe roho yangu, chukua sasa hivi nijifie tu, umesha. Ambia basi, wewe unaishi nchi ya mfalme, na mfalme ana binti yake anaumwa sana, hajawahi kusimama mwaka wa 10. Shika ya majani 6, ukifika yakate kila moja vipande viwili, chemsha, pika. Alafu ukishapika haya maji haya mpe anywe, tizama kadari za Allah. Yule bwana akaenda kufanya vile. Binti wa mfalme alikuwa hajawahi kuamka, akakaa kitako, akasimama, akataharak. Mfalme alishangaa, wewe tabibu wa ajabu sana, nusu ya ufalme nakupa wewe. Akapewa maisha. Fathamartu ajraahu, asema akazungushia ile mali ya mfalme, akawa tajiri kuliko mfalme. Ile nchi akawa yeye namba 1. Kama alikuwa akisali sala 5, sasa ile saa 7 mauzo watu wananunua hatari, ikawa kwenda kuswali msikitini haiwezekani. Asiri ndo mahesabu, anauza hatari. Magharibi akirudi isha amechoka hoi, inampita isha mpaka alfajiri. Swala ikabaki 1, ikabaki 0, akawa hana kheri yoyote, lakini ana pesa. Siku akafungasha maroba ya pesa, anaenda jangwani. Ndo benki za zamani unaenda kuweka kwenye mawe, sasa akaweka kwenye farasi, akawa anaenda mbio. Anaenda mbio kwa sababu jangwani kuna Arabu wale waporaji, mabedui. Kwa mbele yuko kasi, akakutana kuna mtu anamzuia, afu mtu mwenyewe mzee, ambia naomba simama. Naye akampa ishara, mimi nikifika hapo sisimami ndugu yangu, nitakugonga na farasi, sogea. Yule akawa anamsihi, bwana ukifika hapa lazima usimame. Sisimami hapa, lazima usimame bwana. Basi alipofika pale akafunga breki ya farasi. Ambia vipi akhe, uko mwendo kasi? Ambia umeona hii nyuma hii? Hii mali hii. Na humu jangwani mna Arabu, utakuwa nitoe roho, naenda kuficha mali hii. Sawa bwana, nakuachia. Unanikumbuka shehe wangu? Akaambia sikukumbuki, kwani wewe nani? Unajua mimi sijui watu wadogo wadogo unajua. Akaambia mimi ndo yule rafiki yako uliotaka kujiua nikakuokoa, ushanikumbuka? Bwana Israeli vipi hali bwana? Ambia salama za siku bwana. Ambia ulishafanikiwa kupata mali? Alhamdulillah, mambo yenyewe ndo haya. Tena uje hata kwangu upate chai. Nikamkuta huko ananisubiri mie, kwa hiyo ningechelewa mimi ndo ingekuwa balaa. Hapa kidogo ataka kufanya mistake. Asema mistake ya pili ya mwisho nilivyotumwa kuitoa roho ya Idris ibn Shith ibn Adam. Hapa kwa kweli nilichanganikiwa sana.
Kwa sababu nimeambiwa mbingu ya nne. Sasa hapa nikawa muda umeisha, nasema au niende duniani nikamtizame, au sijasikia vizuri, mbona maandiko yako hivi? Kumbe umembeba, mshushe haraka sana. Maskini Nabii Idris anaitwa na malaika alombeba, ya Idris ibn Shith, labbaika wa sa'daik waswalna. Vipi ndugu yangu, tushafika peponi, nishuke na hamu nako huko? Akaambia shuka kwanza, kuna trafiki hapa. Lete leseni yako bwana, shuka uoneshe leseni yako. Umefunga mkanda nini tena? Shuka. Anashuka, ambia Israeli, ambia la haula wala quwwata, umenileta huku ili uniue? Ambia la, ni ahadi imefika. Laqad qubidha ruhuhu. Idrisa maskini bila kufika safari yake, roho yake ikatolewa mbingu ya nne. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alienda pale akamkuta ndugu yake Idrisa amekaa pale. Kwa hiyo bila ikhtisari, kisa cha Nabii Allah Idrisa kimeishia hapo. Mwenyezi Mungu atupe nasi mafundisho ya waja wema kama hawa, na siku moja tuje kukutana na waja wema kama hawa bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ingia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.